Iwe habari ya uzima wako?
Amina. Nzuri kabisa.
Hongera sana kwa ibada ya siku ya leo.
Asante.
Na kitu gani ambacho umejifunza na umefurahishwa pia katika ibada ya siku ya leo?
Nimejifunza makusudi makubwa kwa kanisa ni yapi?
Sawa sawa.
Kwa mfano kusudi la kwanza ni kueneza uinjilisti duniani kote ambapo watu hawajaokoka tuwafikie.
Sawa sawa.
Hilo ndo kusudi mojawapo ambalo nimelielewa.
Na lakini pia kulikuwa kuna hitimisho la wiki ya watoto, wamekuwa wakifanya performance kadha wa kadha hapo kanisani. Ni ipi ambayo ilikufurahisha zaidi?
Igizo.
Igizo.
Yeah.
Kwa nini igizo na si vinginevyo?
Kwa sababu lile igizo lilitufundisha kwamba tunatakiwa tukuwe waaminifu hata mbele za Mungu. Kwa mfano yule mtoto na bosi wake alivyoachiwa mtaji, yeye akaenda kutumia kwa kunywa pombe.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Huo ambao sio ni uaminifu. Kwa hiyo tunajifunza tunatakiwa tuwe waaminifu kwa Mungu pia na wanadamu wenzetu.
Kama ile igizo tulivyopewa, tukajifunza vitu vingi.
Sawa. Na kitu gani ambacho kimekubariki siku ya leo katika ibada ya leo? Eh?
Kujua.
Siwe?
Amina, habari ya uzima.
Habari ni njema kabisa. Hongera kwa ibada.
Asante sana.
Umeionaje ibada ya leo?
Ibada ya leo kwa kweli ni nzuri.
Amen.
Tumemuona Bwana, tumeona watoto ambavyo wamejifunza, wamevileta leo kwetu wazazi.
Sawa sawa.
Kwa kweli tumefurahia sana, ibada ni njema.
Sawa sawa. Ni kitu gani ambacho kimekufurahisha zaidi kanisani hapa leo?
Kwa kweli kimenifurahisha pale nilipoona watoto wakifanya ule mchezo wa umoja, wakishirikiana kupokezana kwa umoja, wamefundishana ule umoja katika kanisa na kulifundisha kanisa pia, lakini watoto wadogo wadogo waliokuwa wakisema mistari yao ya moyo na kutambulisha masomo yao.
Sawa sawa. Sawa sawa. Amen. Basi ni ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Hongera kwa ibada ya siku ya leo.
Amina, asante sana.
Amina.
Habari ya uzima wako?
Nzuri, tunamshukuru Mungu wa Mungu ametusaidia.
Hongera kwa ibada. Ibada umeionaje ya siku ya leo?
Ibada ya leo kwa kweli imekuwa ibada ya baraka sana kwangu, lakini pia kwa kanisa.
Sawa sawa.
Hata wewe umekuwa mashahidi kwa sababu umeona kanisa lilivyokuwa likimsifu Mungu, watu walivyokuwa wakimuinua Kristo na kumtukuza, lakini watoto wetu ambao walikuwa kempu walivyokuwa wamechangamka, ndiyo, lakini hata mahubiri yalivyokuwa yakienda.
Naam. Sawa sawa. Amen. Amen.
Na kwa bahati nzuri kabisa tulikuwa na ugeni Baba Askofu Mkuu, tulikuwa pamoja naye, lakini pia tumekuwa na mchango kwa ajili ya ufanikishaji wa ujenzi unaoendelea kule Ngereka, na Mungu tunamtukuza juu ya hilo kwamba ametusaidia sana, tumepata kiasi kikubwa
Amen. Sawa sawa. Sawa sawa.
nje ya malengo ambayo ilikuwa ni kama milioni 1.5, tumepata zaidi ya 1,700,000.
Amen. Basi ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amina. Na wewe pia ubarikiwe sana.
Hongera kwa ibada. Amen.
Habari ya uzima wako?
Asifiwe. Nashukuru Mungu, Mungu ni mwema na amekuwa mwaminifu katika maisha yetu.
Sawa sawa. Unaitwa nani mtumishi wa Bwana?
Kwa majina naitwa Yusufu Elias Ngata, nasali kanisa la AIC Amani Nyabulogoya.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Nipo hapo tunamtumikia Mungu.
Sawa sawa. Hii wiki nzima imekuwa ni wiki ya watoto ambapo walikuwa kempu wakijifunza mambo kadha wa kadha ilikuwa yakiwajenga kwa namna tofauti tofauti. Lakini leo ilikuwa ni hitimisho ambapo tumeona performance kadha wa kadha wakifanya katika ibada ya siku ya leo. Ni kwa namna gani mliweza kufanikisha hili jambo?
Hakika kwanza jambo la muhimu na la msingi, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Amekuwa mwaminifu, ametufanyia nafasi na hakika watu walijitoa sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hili swala linakamilika.
Sawa sawa. Sawa sawa. Amen.
Kukaa na watoto 142 kwa wiki nzima sio kazi ndogo, lakini Mungu amekuwa mwaminifu kwetu.
Sawa. Sawa.
Hapajatokea na jambo lolote, hapajatokea na janga lolote, watoto hawajaumia, hawajapata maradhi yoyote.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo ni kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Amen.
Amekuwa mwaminifu sana kwa hii kempu ya mwaka 2025 na hakika imefana.
Sawa. Sawa sawa.
Na hii leo tumetamatisha katika utukufu wa Bwana, na hakika jina la Bwana lihimidiwe.
Amen. Amen. Lakini pia tumekuwa na baraka ya wageni siku ya leo. Tumekuwa na watu wa Praise and Worship au wanaitwa House of Worship.
Hakika ndiyo.
Lakini pia tumekuwa na mheshimiwa mtumishi wa Mungu Askofu Ambaye pia ameambatana pamoja na sisi katika ibada ya siku ya leo ili kuweza kutamatisha hii kempu ya watoto. Ni kwa namna gani ambavyo umebarikiwa na ujio wa wageni hao?
Hakika neno la Mungu linasema wageni ni baraka, na sisi tunamshukuru sana Mungu kwa zawadi na aliyotukirimia ya kibali, kwa sababu kutembelewa na askofu mkuu wa kanisa la AIC hakika ni kibali kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na sisi tunamshukuru sana, tumepata ugeni wa leo na
Amen.
Asifiwe.
kwaya.
Amina mtumishi, Bwana asifiwe.
Amen. Habari ya uzima wako?
Ni nzuri kabisa, tunamshukuru Mungu.
Amen. Hongera kwa ibada.
Hongera pia kwa mambo yote.
Unaitwa nani mtumishi wa Bwana?
Jina langu naitwa Isaac Marco.
Sawa sawa.
Ni muumini kanisa la Amani Nyabulogoya.
Sawa sawa. Umeionaje ibada ya siku ya leo?
Ibada ya siku ya leo imekuwa ni ibada ambayo imekuwa ni ya baraka sana.
Sawa sawa.
Kwa sababu ilikuwa ni hitimisho la kambi ya kempu 2025.
Sawa sawa.
Tumebarikiwa kwa kweli na ujio pia wa askofu mkuu wa AIC(T Tanzania na Dayosisi ya Mwanza.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tumeshukuru ujio wake ambao umekuwa sasa ni kunogesha ibada hii, na tumefurahi uwepo wake na mambo mengine yote yaliyoendelea na uwepo pia wa praise team kutoka Makongoro.
Sawa sawa. Sawa.
Tunamshukuru Mungu kwa kweli, ni ibada ambayo imekuwa ya baraka sana.
Amen. Ni kitu gani ambacho umejifunza juu ya watoto kwa namna ambavyo wamehudumu siku ya leo?
Kwa namna ambavyo vijana wetu wamehudumu siku ya leo, nimejifunza kuendelea kuwapa elimu ya Kristo vijana wetu, kwa sababu ndio nguzo na hawa vijana ndo kanisa la kesho na ambao ndo viongozi wetu wa kesho.
Sawa sawa. Amen. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amina.
Hongera sana kwa ibada.
Hongera pia. Amen.
Habari ya uzima wako?
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Matias John, muumini wa kanisa la AIC Nyabulogoya Amani, ni mwenyekiti wa kempu mwaka
Sawa sawa. Sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Hii wiki nzima tumekuwa na kempu ambapo watoto wamekuwa wakijifunza mambo mbalimbali na leo ilikuwa ni hitimisho.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho umekifurahia zaidi juu ya watoto na ile mbegu ambayo umeipanda juu yao?
Tunamshukuru Mungu kwa mambo yote yaliyoweza kutendeka.
Sawa.
Ni mkono wake ambao umefanya.
Sifiwe.
Amina.
Habari ya uzima wako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Joshua Marco.
Amen. Ni kitu gani ambacho umejifunza siku ya leo katika ibada ya leo?
Ambacho nimejifunza kumheshimu Mungu, kumtumikia Mungu.
Sawa sawa.
Ndio.
Na nimeona katika ibada ya siku ya leo kuna namna ambavyo mmehudumu. Ni kwa namna gani ambavyo walimu wenu waliwaandaa na mkaweza kufanya vizuri?
Walituandaa vizuri, walituandaa kuimba nyimbo, kuigiza, kutambulisha masomo na michezo pia.
Okay, basi ubarikiwe sana kwa ibada ya siku ya leo. Sifiwe.
Amina.
Habari ya uzima wako?
Nzuri.
Hongera sana kwa ibada ya siku ya leo.
Asante.
Mwenyezi Mungu sana. Tunaahidi tena mwaka 2026 watoto na wazazi waweze kuwaruhusu tena wanafunzi ili waje kujifunza tena neno la Bwana ili liweze kuwajenga katika misingi ya kanisa.
Basi ubarikiwe sana mtumishi wa Bwana. Hongera sana kwa ibada ya siku ya leo.
Amen.
Iwe. Habari ya uzima wako?
Salama.
Unaitwa nani ndugu?
Naitwa Sofia.
Sawa sawa. Hongera sana kwa ibada ya siku ya leo. Ni kitu gani ambacho umefurahishwa zaidi katika ibada ya siku ya leo?
Kitu kilichonifurahisha ni nyimbo za watoto wa kempu katika kulijenga kanisa.
Sawa sawa.
Wakristo tunatakiwa tujifunze namna zipi za kulijenga kanisa kupitia uimbaji.
Sawa sawa. Na kitu gani ambacho umejifunza zaidi katika ibada ya siku ya leo?
Kitu nilichojifunza katika ibada ya leo ni kulijenga sana kanisa la Bwana.
Sawa sawa.
Kulihimiza kujengeka katika misingi ya kiimani, ambapo kama kanisa linatakiwa liwafikie watu walioko mbali na sio watu wa ndani tu ya kanisa, ili wapate kuokoka na kumjua Yesu Kristo.
Sawa sawa. Kupitia ibada ya leo unawaambia nini au unawashauri nini watu wa AIC(T Amani Nyabulogoya?
Ningependa waendelee.
Habari ya uzima wako?
Nzuri tu.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Tabitha Lazaro Biswa.
Sawa sawa. Hongera sana kwa ibada ya siku ya leo.
Nashukuru sana mtumishi wa Mungu.
Ni kitu gani ambacho umekifurahia zaidi au umejifunza pia katika ibada ya leo?
Kwenye ibada ya leo kwanza tulikuwa tuna session mbalimbali.
Sawa.
Kwanza tulianza na kipindi cha sifa na kuabudu. Nimefurahia kwa sababu tumemtukuza Mungu kwa viwango vya juu.
Sawa sawa.
Waumini walikuwa na furaha. Tumeimba nyimbo ambazo zinamtukuza Mungu, tumefurahi, tumeshangilia, tumeinua Mungu, tumefurahi kwa kweli.
Sawa.
Hicho ni kipindi cha kwanza ambacho nimekifurahia na nimejifunza. Lakini cha pili, wakati wa neno, mtumishi wa Mungu akatukumbusha kupeleka neno. Tunatakiwa kwenda kuwahubiri watu Injili, waokoke, wamrudie Yesu, kwa sababu siku ya mwisho tutakuja kudaiwa kwamba tumeleta watu wangapi kanisani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ametukumbusha na tumejifunza, tumekumbuka na tutaendelea kufanya kazi ya Mungu mkubwa.
Sawa sawa.
Amina.
Sawa sawa. Unaliambia nini kanisa la AIC Amani Nyabulogoya ambapo baadaye kutakuwa kuna kipindi pia cha kuweza kuendelea na ibada nyingine ya kusifu na kuabudu?
Amina. Kwanza kabisa niwajulishe kwamba The House of Worship ambayo ni kikundi cha kilichoungana kwa ajili ya kumsifu na kumtukuza Mungu kitakuwepo kwenye ibada ya leo.
Sawa sawa.
Hiyo ni habari njema kwa sababu tuko tumejipanga kwa ajili ya kumwinua Mungu kwa viwango vya juu. Tutaimba kwa akili na kwa moyo pia.
Sawa sawa.
Ninapenda kuwakaribisha sana, asipange mtu kukosa, kwa sababu leo ndio siku ya muujiza wako. Kwa hiyo unaposikia hii sauti ya Tabitha mtumishi wa Mungu, Minister Tabitha, nenda kamwambie na mwingine kwamba mwambie leo kuna majibu ya maswali yetu.
Amen.
Kwa hiyo usipange kukosa.
Amen. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu na uwe na wakati mwema.
Amina, ubarikiwe pia.
Siwe.
Amen.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amina sana.
Hongera kwa ibada mtumishi wa Mungu.
Na asante, nashukuru kwa ibada ya leo. Siku ya leo ilikuwa ibada imeenda vizuri, ilikuwa ibada ya hitimisho ya watoto. Watoto walivyomtumikia Mwenyezi Mungu wamebarikiwa na waumini wote, na mahubiri ya leo, mahubiri sana sana, mahususi sana mahubiri ya leo yamelenga waumini kufanya tusiabudu tu mjini, tukaabudu sehemu vijijini.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa sisi kanisa la Nyabulogoya ni kubwa na kweli inatakiwa tufanye hivyo. Kuna makanisa mengine vijijini hawana vyombo, hawana nini. Injili inatakiwa tuipeleke vijijini. Na pia tunashukuru ujio wa baba ya Askofu Magwesela.
Sawa sawa.
Ibada imeenda vizuri hadi imehitimishwa vizuri kempu. Basi kwa mimi.
Siwe.
Amina.
Unaitwa nani mtumishi wa Mungu?
Naitwa John Benedict, ni mwalimu wa watoto.
Sawa sawa. Unaionaje ibada ya leo?
Ibada ya leo nimeona ilikuwa vizuri.
Sawa sawa. Ni kitu gani ambacho kimekubariki zaidi katika ibada ya siku ya leo?
Nimebarikiwa sana na uwepo wa askofu wetu mkuu wa kanisa la AIC Tanzania.
Sawa sawa.
Tumefanya changizo limefanikiwa kwa asilimia kubwa.
Sawa sawa.
Hiyo yote imepelekea ule uwepo wake, kila mtu alitamani kumuona.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nimebarikiwa sana na hicho kitu.
Amen. Na kitu gani pia kingine ambacho umejifunza siku ya leo?
Nimejifunza siku ya leo ni kwamba kumbe yanapokuwa matukio makubwa kanisa huwa linajaa, kila mmoja huwa na shauku ya kuweza kuona mambo gani yanafanyika.
Sawa sawa.
Maana leo tulikuwa na tukio kubwa la kuhitimisha kambi ya watoto.
Sawa sawa.
Ndio.
Lakini pia nimeona watoto wamehudumu. Ni kwa namna gani ambavyo walikuwa wameandaliwa hata kuweza kufanya vizuri namna hiyo?
Watoto tuliweza kuandaa kulingana na Mungu alivyotubariki, ndio maana amefanya hivyo, ingawa changamoto huwa hazikosi.
Sawa.
Yesu, tunamshukuru Mungu kwa kila jambo lililofanyika.
Basi ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amina.
Hongera sana kwa ibada.
Amina, barikiwa na wewe.